Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Lakal hamdu ya rabbi hatta tarda, walakal hamdu ya rabbi idha radit, walakal hamdu ya rabbi ba'da ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah alqaim bihuquqillah ma dhaqat illa wa farajahu Allah wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia leo ikawa ni mara ya pili katika umri wetu kuweza kutoka Malindi Kenya na kufika Masjidi Taqwa Dodoma. Tulikuja mwaka wa kwanza, tukaja tukafungua msikiti na tukafanya maulid, na leo Allah ametuafikia tena tumefika mara pili. Na kumshukuru Mwenyezi Mungu zaidi ni kwamba safari hii imepata siku mzuri sana, siku ya Alhamis kuamkia Ijumaa, siku ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhimiza katika usiku huu tukithirishe kumswalia yeye. Alhamdulillah, hii ni neema kubwa, hii ni sharafu kubwa sisi tumeipata ummati Muhammad kwa kuweza kuhuisha usiku hunu kwa kumswalia ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu katika Masjidi Taqwa, ili na sisi Allah akitutoa hapa atutoe nyoyo zetu zimejaa takwa. Tumesikia mawaidha ya mtoto wetu Muhammad, ameongea, amegusagusa, na sisi tunataka tuguse. Katika yote hapa pa nafsi ndio muhimu kwangu. Jihadu nafsi ni nzito sana. Ndio nakuta wale watu wa tasawuf huwa wakiwafanyisha kazi sana kufanya jihadu nafsi. Jihadu nafsi ni nzito sana, kupigana jihadi na nafsi yako. Busiri anakuambia wakhalifi nafsa wa shaitana wa asihima fa inhuma mahadhaka nusa fattahimi. Ikhalifu nafsi yako, usiishiriki nafsi yako, usikubali kutawaliwa na nafsi yako. Matatizo tuliokuwa nayo, nafsi ndio inayotusumbua. Al-Allama Al-Mujahid Al-Kabir Al-Habib Al-Sayyid Muhammad bin Sharif Said Al-Bidh Al-Imam Ar-Rahil, mjomba wetu, shekhe letu, Mwenyezi Mungu amrahamu, alikuwa akisema ukimsikia mtu akwambia amechoka, ni ameishiriki nafsi yake. Nafsi yake mwambie amechoka, naye amekubali amechoka. Kuchoka ni nafsi, lakini nafsi ikiamua haikuchoka, hata ukamwambia lugha gani hakuchoka. Shida iko kwenye nafsi. Nafsi Mwenyezi Mungu aliyoiumba nafsi atuambia inna nafsa la ammaratun bisu. Mwenyezi Mungu aliyoiumba nafsi ndio anaifahamu nafsi sana, akatumia inna harfu tawkid wa nasb, hakika, hapana shaka, si mambo ya kubahatisha wala kujaribu. Maneno ya Allah hayataki hakika, yenyewe ana hakika, lakini ametuongezea na hakika juu ya kwamba kuna hakika, kwamba ni hakika nafsi ni yenye kuamrisha sana mabaya kuliko kuamrisha mazuri. Mara nyingi nafsi inakupeleka pahali pabaya kuliko kupeleka pahali pazuri. Ndio Mtume akatuambia hufatil janna bil makarih wa hufatin nar bishahawat, pepo imezungukwa na matukivu. Mambo tena niamke alfajiri kibaridi hichi jamani kwenda kuswali. Mwenyezi Mungu nisamehe bwana, kuna baridi bwana, hakuswaliki. Ndio pepo hiyo. Pepo ni machukivu kivipi?
Utoe hela zako, utoe zaka. Bwana mimi nazihitaji bwana, ndio wazihitaji, ndio toa basi zaka. Pepo ni matukivu. Chakula unacho unaambiwa usile Ramadhani mpaka usiku. Unakitizama chakula na unasikia kiu, unasikia njaa, lakini huna ruhusa kula mpaka usiku. Ndio pepo hiyo. Hufati janna bil makari. Lakini mwangalie Bwana Mtume alikuwa ni mwanachuoni wa kukubalika, akwambia wa hufati nar bishahawat, moto umezungukwa na matamanio. Natamani kuzini, moto. Natamani kuiba, moto huo. Natamani kusema uongo, moto huo. We tamani tu, kule kutamani kwako ndio enda motoni. Basi natamani, natamani, utatamani uzuri kisha. Tamani kuzini, tamani kuiba, tamani kufanya hivi, ndio moto umezungukwa na matamanio. Sasa nafsi tu, lazima tuweze kuitawali, tuishike nafsi. Ndio Mtume akatuambia kama alivyotueleza mtoto wetu, wa masahaba wametoka kwenye jihad, wamepigana, wengine wameuawa, wengine wamekatwa mikono, wengine wamekatwa miguu, wanarudi zao. Mtume anaambia tumetoka kwenye jihadi ndogo tuenda kwenye jihadi kubwa. Masahaba anashangaa, ambia Rasulullah, hii ni ndogo, watu wameuawa, wengine ni hawa wameumizwa, unasema ni ndogo, kubwa ni ipi ya Rasulullah? Akaambia kubwa ni jihadu nafsi, kupigana vita na nafsi ndio mtihani mkubwa, ndio jihadi kubwa, kuweza kuitawali nafsi yako. Nafsi inatupeleka pabaya. Ndio ukaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia Ramadhani mashetani hufanyaje? Hufungwa, au sivyo? Mashetani hufanywa nini? Hufungwa. Sasa ikiwa mashetani wamefungwa, Ibilisi amefungwa, mbona watu wafanya maasi ya Ramadhani? Kwa sababu nafsi haikufungwa. Na Mwenyezi Mungu atuambia alladhi yuwaswisu fi suduri nasi minal jinnati. Sasa hao watu hawakufungwa, waliofungwa ni mashetani. Watu wapo, na hao watu ndio watawala waliotaliwa na nafsi. Sasa nafsi haijafungwa, na wenye hikma na busara wanatuambia pale mwezi utaonekana wa Ramadhani, nafsi inapewa wasia na mwalimu wake Ibilisi. Baba, mimi nafungwa, mwezi ukionekana leo mimi nitafungwa, utabakia ni wewe. Kwa hivyo jitahidi, jitahidi sana, usikubali kushindwa. Jitahidi hizo siku 29 au kama 30, usikubali kushindwa, fanya kazi. Mimi nikija nipate habari nzuri. Mwezi ukionekana wa Shawwal tu mimi nitafunguliwa. Nikifunguliwa nihakikishe umenipa ripoti nzuri, kazi umeifanya nzuri, na mimi nitakupa zawadi. Sasa nafsi inakubali, inamwambia shekhe lake Ibilisi, hakuna siasa, usijali wewe, nenda tu, utakuja kusikia maneno. Ndio pale unakuta Ramadhani watu wanaenda kuswali tarawih, wanakwenda kukaa kwenye vijiwe, unaanza kucheza madumna, unacheza nini, watu huko wanaswali tarawih. Nafsi ishapewa wasia, bwana, fanya kazi, nikija unipe ripoti, nataka kutoa ripoti mzuri, usiende tarawiheni, wewe kaa hapa. Inaingia Ramadhani mpaka inamalizika huku swali tarawih. Inaingia Ramadhani mpaka inamalizika huku swali faradhi. Inaingia Ramadhani mpaka inamalizika huku soma Qur'ani. Nafsi imepewa wasia. Sasa mwezi umeonekana, kesho ni Idi. Jamaa anafunguliwa mwalimu, akija anataka ripoti. Ha, nipeni habari. Mimi mhasibu mmekuja, nataka kujua vipi kazi mmefanyaje. Nataka kuhakikisha kazi yenu mmefanyaje ndani ya mwezi mzima. Wale anaambia jamaa yangu mmefaulu, huyo hakuswali tarawih hata siku moja. Ah, basi kazi yako mzuri. Huyu hakusoma Qur'ani hata siku moja. Huyu hakufanya hivi. Mwingine anaambia bwana, mimi shekhe sikubahatika shekhe, utanisamehe bwana. Huyu jamaa yangu mshindani sana, kaidi sana. Nimejaribu asiende tarawehe, anakwenda kwa lazima.
Asisome Qur'ani, anasoma kwa lazima. Asiswali qiyamul layli, anaswali kwa lazima. Nimejaribu, nimeshindwa bwana, sikufaulu. Ukufaulu. Basi hakuna neno. Tuna nafasi moja tu, tumepewa chansi moja tu. Ukifaulu goli hiyo, ukifunga, umeshinda mwezi mzima na mwaka mzima. Kwa hivyo sasa twende tukaifanye hiyo kazi. Kazi gani? Mtume swalla salam anasema, man asa Allaha fi yaumil eid fakannama asa Allaha fi yaumil waid, anayemuasi Mwenyezi Mungu siku ya Eid ni kama aliyemuasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Dhambi kubwa sana kufanya maasi. Sasa Ibilisi anaambia, maadamu wewe hukufaulu, leo ndo nafasi siku ya Eid, tuhakikishe huyu amefanya maasi, ili atakuwa dhambi zake ni kama alifanya maasi siku ya Kiyama. Wanashirikiana mwanafunzi na mwalimu. Mwanafunzi ni nafsi, mwalimu ni Ibilisi. Wanashirikiana, wanahakikisha siku ile kesho ni Idi, wewe ufanye maasi, na siku ile ya Idi ufanye maasi. Basi wanajua kazi yetu imefaulu. Nafsi ni mbaya sana, tunashiriki nafsi. Leo namsikia mtu, bwana, nimechoka, wajua tangu nimeamka alfajiri sijalala. Hukuchoka, umetaka kuchoka. Kwani ukiamka alfajiri mpaka usiku hujalala ndio nini? Ndio inakusababisha kuchoka? Kuna watu siku tatu hawalali. Je, wasemeje wale? Ukiamua umechoka, umechoka, na ukiamua hukuchoka, hukuchoka. Nafsi. Nimalize kisa cha nafsi. Siku moja wamekaa mashekhe wanazuoni, wanasema, bwana, wajua habari leo? Kuna jamaa mmoja si Muislamu. Nisikilizeni vizuri. Kuna jamaa mmoja si Muislamu, lakini ajabu ya ule bwana, akisema leo mvua itanyesha, itanyesha. Akisema mvua hainyeshi, hainyeshi. Sasa huyu mtu ni hatari. Angekuwa ni Muislamu tungesema ana karama, tungebandika, lakini kafiri atakuwa na karama gani? Kafiri ana karama? Sasa huyu anaweza kupoteza watu akasema yeye ni mtumi au yeye ni Mwenyezi Mungu. Sasa tunafanyaje? Wale mashekhe wakashauriana, twende tukampe nasaha, tumwambie asilimu. Akikubali kusilimu basi itakuwa nafuu, tutasema huyu bwana ana karama. Akikataa kusilimu ni kumuua tu, hakuna kesi nyingine. Sawa sawa, akakubaliana, itifaki zingatiwe. Wakatoka wamefita silaha zao, kila mtu amefita silaha zake kwenye kanzu isijulikane, ili wakiingia kama ule bwana amekubali kusilimu, alhamdulillah, amekataa wampige kwa pamoja, wammalize, kesi imeisha. Wanafika pale, wanagonga mlango, yule bwana anawatizama kwa ndani, kwa juu amewatizama. Nani? Ni sisi. Mnasemaje? Tumekuja kukutembelea, tunaomba tufungulie mlango, sisi ni wageni wako, tumekuja. Akaambia sijakataa, lakini nataka niwaambie, wewe unakwenda kwa mtu kumtembelea umebeba silaha, ni matembezi gani? Ha? Akaambia nyinyi mmetoka kuja kunitembelea, mnasema mbona mmebeba silaha, mmeficha silaha? Jamaa, haya ni makubwa, sisi tunaona ya mvua na nini, kumbe kuna naye kujulikana na silaha. Sasa tunafanyaje? Akaambia amueni mawili, amueni mwache silaha hapo muingie munitembelee, hamwezi rudini zenu na silaha zenu. Jamaa akasema hapa tumeshindwa, bora tubage silaha tuingie. Wakatoa silaha kaika nje, akaambia sasa piteni ndani. Kupita amekaa, mnasemaje? Sisi shekhe tumekuja, tumesikia wewe mashallah ukisema mvua inanyesha inanyesha, leo hainyeshi hainyeshi, kisha wewe unakuwa na mambo mengi, tunahofia na wewe si Muislamu. Sasa tumekuja tukunasihi usilimu, lakini la ajabu tumeficha silaha zetu ili ukikataa kusilimu tukuue. Wewe umetufedhea, umejua kama tumeficha silaha, umetuambia tutoe. Tumeona kubwa zaidi, si tunajua la mvua na nini. Sasa unasemaje? Sisi tunataka kusilimu. Akamwambia mtanisamehe kwa sasa siwezi kusilimu. Kivipi? Akamwambia nataka niwaambie, nyinyi ni Waislamu tena ni mashekhe mmesoma, si ndio? Hamjaambiwa nyinyi mshindane na nafsi.
Tumeambiwa, mbona hamshindani na nafsi? Kwa nini nafsi ikiambia mmesinzia mnakubali? Nafsi ikiambia mna njaa mnakubali? Nafsi ikiambia mmechoka mnakubali? Mnaishiriki nafsi. Ndio maana matatizo yanawasibu kama hayo. Mimi shekhe nashindana na nafsi kama kushindana na mtu. Nafsi yangu ikiniambia nina njaa nataka kula, naambia huli. Leo tunakaa na njaa. Si unasema una njaa nataka kula? Ndio huli basi. Mpaka isalimu amri iseme leo sina njaa, naambia basi ndio utakula. Mimi nakwenda kinyume na nafsi yangu. Nafsi ikitaka kula sili, nafsi ikiwa haitaki kula ndio nakula. Nafsi ikiniambia leo wasinzia lala mapema, ndio naambia silali. Nafsi ikiniambia leo silale, ndio nalala. Hii ndio kazi naifanya mpaka nafsi imechoka, inaona lo, jamaa mkaidi, nikimwambia afanye hivi afanye. Sasa ndio Mwenyezi Mungu akanifikisha pale. Nikisema kwamba mvua inanyesha, ni kwamba nafsi yangu imeniambia mvua hainyeshi, niambia ndio itanyesha, na kweli inanyesha. Na kwenda kinyume nafsi, mvua hainyeshi, nafsi imeniambia mvua leo hainyeshi, naambia ndio itanyesha, na kweli Mwenyezi Mungu anaiteremsha mvua. Nafsi inaambia leo mvua ipo, naambia hakuna, na kweli hakuna. Sababu mimi nashindana na nafsi yangu. Nyinyi mashekhe hamutaki mwashiriki nafsi zenu. Leo najisikia kuchoka, sende kutoa darsa. Waambie waumini leo watanisamehe. Mnashiriki nafsi. Ndio maana matatizo yanawasibu. Mimi napigana nafsi. Sasa nimewaambia sisilimu kwa sababu hivi sasa nafsi yangu yataka kusilimu. Kwa hivyo nimeambia sisilimu. Nendeni zenu mpaka nafsi ikiamua haitaki kusilimu, mimi ndio nitasilimu. Sasa mimi nakwenda kinyume na nafsi yangu. Angalia Mwenyezi Mungu alivyo na mambo yake. Kwa kule kushindana na nafsi amefikia mahali anasema leo mvua inanyesha na inanyesha, hainyeshi hainyeshi. Leo mimi na wewe tunashindwa kushindana na nafsi. Mjombangu Al-Imam Rahil Said Muhammad Al-Bidhi, Mungu amrahamu, alikuwa kwenye maulidi kama hivi, akinyanyuka kutoa mawaidha, akikuta watu wamelala, anasema umeona wamelala, ngoja tumalize maulidi kutolewa ubwabwa kama atalala. Hawalali, msiwamsheni, ule ubwabwa ukitoka tutawamsha wenyewe. Na wakikaa kwenye ubwabwa waambie hebu laleni sasa, hawalali. Lakini mawaidha wamelala, sababu nafsi imetaka kulala na wao wameikubalia. Sasa kuna ubwabwa wasinzia, lakini watashindana hivyo hivyo, usukume hivyo hivyo mpaka amalize, hatalali. Ndio tatizo, sisi twashiriki nafsi. Sikia mtu bwana, tumechoka bwana, hebu tupumzike bwana, lo tabani bwana, wewe tangu alfajiri twenda huku tukaenda huku bwana, tupumzike. Ni nafsi imetaka na wewe unaikubali. Ihalifu nafsi, usikubali kupumzika, nenda. Said Muhammad Albidhi mjomba wetu alikuwa akisema, bwana Sheikh Rifu umechoka, pumzika. Ambia mimi nitapumzika kaburini. Kaburini ndio nitapumzika, hapa sikuja kupumzika, nimekuja kufanya kazi. Ndio anakwenda mbio, hashiriki nafsi yake, anakwenda spidi kwa sababu anakwambia atapumzika kaburini. Kwa hivyo khutba ya leo, kipande hiki cha nafsi kimeniathiri sana. Tujaribuni kushindana na nafsi yetu, ndio tutafaulu. Tukishiriki nafsi tutafeli, hatutakwenda mbele. Mwisho tumesikia kasida hapa, imamu wetu ametuambia kasida imetugusa. Abu Hassan, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu wa taa, ametuambia jasadun tamakkana hubbu Ahmad fi tallahi innal ardha la tubli awa kaifa yaakuluhu hubuhu fihi. Swalini Mtume. Watu wanajua kuongea bwana, kuna lugha zikiongelewa unasikia raha. Anasema kiwiliwili kimemakinika, kimetulia kwa mapenzi ya Mtume Muhammad. Wallahi innal ardha la tabli, na hapa kwa Mwenyezi Mungu ardhi haiwezi kumla mtu ambaye mwili wake umejaa mapenzi ya Mtume Muhammad. Siku akifariki akizikwa kaburini, mwache akae baada ya miaka 20 kachimbe pale, utamkuta bado uko vile vile kama amezikwa leo. Ardhi anaambia awa kaifa Taakuluhu turabu, vipi mchanga utakula mwili hunu? Wa hubbuhu fi fihi, na mapenzi ya mtumi yako ndani ya mwili wake. Mtanga utasubutu kula mwili huu uliojaa mapenzi ya Mtume Muhammad? Haiwezi. Ukiwa kweli una mapenzi ya Mtume Muhammad ya dhati, basi wallahi ardhi haiwezi kukula wewe. Na ushahidi hunu upo kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kivipi? Mtume alitueleza, idha kana hadha kafiran jaa dhammu bitabbat yada fi ljahimi mukhallada ata annahu yawman ithnaini daiman yukhaffafu anhu lisururi ya Ahmada fama dhannu bilabdi alladhi kana umruhu bi Ahmada masruran wa mata muwahida. Msalini Mtume jamaa, ndio hiyo jasadu tamakana hubu Ahmada fihi. Anakwambia ikiwa kafiri ambaye matukano yake matusi yake yamekuja ndani ya Qur'ani, nao ni tabbat yada Abi Lahabi wa tabba. Abi Lahabi ni nani? Ni ami yake Mtumi, ni babake mdogo wa Mtumi, au kwa lugha nyingine ni babake mkubwa wa Mtumi. Tunafahamiana? Lakini kwa sababu alikuwa ni kafiri, jua kwamba ni babake mkubwa wa Mtumi, lakini ni kafiri na akatusiwa ndani ya Qur'ani ambayo mpaka siku ya Kiyama inasomwa tabbat yada abi lahabi wa tabba. Lakini anatuambia imekuja hadithi sahihi, iko katika Sahihi al-Bukhari, kwamba kila Jumatatu huyu kafiri ni kafiri, ameishi kafiri, amekufa ni kafiri, lakini juu ya ukafiri wake kila Jumatatu anapunguziwa adhabu ndani ya moto wa Jahannam. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Jumatatu moja tu ile aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammad aliifurahikia, na aliifurahikia. Wanazuoni anakuambia hakufurahika kwa sababu amezaliwa Mtume Muhammad, alifurahika kwamba kazaliwa mtoto wa kiume kwa mdogo wake. Hajafurahi kwamba ni mtume, hajui masala ya utume kwa sababu yeye ni kafiri. Alifurahi kwamba ndugu yangu aliyefariki, mdogo wangu amefariki, leo mkewe kazaa mtoto wa kiume. Angekuwepo mdogo wangu angefurahi kiasi gani, lakini hayupo, mimi ndio nafurahika badili yake. Sasa la kufanya, yule Thuwaibatul Aslamia alikuwa ni kijakazi chake, ni mtumwa wake, ndio aliyokuja na habari kumwambia Abi Lahabi kwamba kwa ndugu yako mdogo marehemu kumezaliwa mtoto wa kiume. Una hakika? Akaambia naam. Akaambia nimefurahi kwa habari hiyo, basi na mimi zawadi zangu ninaokuzawadia leo ni muungwana, nimekuacha huru, si mtumwa tena, na kuacha huru, lakini sharti yangu ni moja, nenda kamlee huyo mtoto aliozaliwa. Kwa kule kumwacha huru Thuwaibatul Aslamia, na akamwambia ende akamlee, kufurahi kwamba amezaliwa Muhammad kwa Jumatatu hii moja, lakini jaza ya Mwenyezi Mungu amemjalia kila Jumatatu. Mtume hakuzaliwa kila Jumatatu, amezaliwa Jumatatu moja tu. Taka mulifahamu pia hilo, na iko katika Sahih Bukhari hiyo, huna namna kuifanya dhaifu. Hata ukawa na elimu gani huwezi kuifanya dhaifu. Jumatatu moja tu aliozaliwa Mtume, lakini hadithi sahihi ni kwamba kila Jumatatu atakuwa anapunguziwa adhabu ya moto wa Jahannam kwa sababu ya kumfurahikia Mtume Muhammad. Sasa anatuambia fama dhannu bilabdi alladhi kana umruhu bi ahmada masruran wa mata muwahida. Msalini Mtume jamaa, munaonaje kwa mtu ambaye kwamba umri wake wote anaupoteza kumswalia Mtume, umri wake wote anaumaliza kwa kumfurahikia Mtume, na akafa na huku ni Muislamu anasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mnadhana gani huyu Mungu atamfanya nini? Ikiwa huyu ameishi ni kafiri mpaka amekufa ni kafiri, kwa kufurahikia kuzaliwa mtoto wa ndugu yake mdogo tu amekuwa ni sababu ya kupunguziwa adhabu ya moto wa Jahannam. Si kwamba kafurahikia kuzaliwa Mtume Muhammad. Sisi tunafurahikia kwa kuzaliwa Mtume Muhammad, tena tunaifurahikia ni Waislamu, si makafiri.
Twafurahikia kuzaliwa nani? Mtume Muhammad. Kila siku. Je, Mwenyezi Mungu atatulipa nini ikiwa kafiri anapunguziwa kila Jumatatu kwa siku moja? Sisi ambao siku zote tunafurahikia mtume kwa kuwa ni mtume, si kwa kwamba ni Muhammad amezaliwa, ni mtume, tutalipwa nini na Allah? Bila shaka malipo ni makubwa kwa kule kumsherehekea nani? Bwana mtume. Huyu ni siku moja jamani. Ndio maswahaba anamuuliza mtume, mbona we kila Jumatatu wafunga? Jawabu la mtume aliwaambia nini? Ni siku niliyozaliwa. Sasa mtume alikuwa hajui siku yake aliyozaliwa, ndio akaamua kila Jumatatu afunge, kwa sababu haijui Jumatatu gani aliyozaliwa. Kweli akili yako na akili yangu na imani yako na imani yangu tunakubali mtume alikuwa hajui Jumatatu gani aliyozaliwa. Kwa hivyo akaamua Jumatatu za ulimwengu za mwaka mzima yeye afunge. Alikuwa anajua amezaliwa lini. Mtume ni yule ambaye Mwenyezi Mungu anasema wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun. Sasa vipi ikiwa wahi ndio analetewa hivi, hajaletewa wahi akaambiwa azaliwa Jumatatu ipi? Akaamua kufunga ile Jumatatu moja tu ya mwaka ile aliyozaliwa. Kwa sababu mimi na wewe tunasherehekea tarehe yetu ya kuzaliwa, au sivyo? Ikifika tarehe wewe umezaliwa tarehe fulani mwezi fulani, unafanya birthday. Wengine wanafanya maulidi, wengine wanaweka makeki, wanafungua na matepu kusherehekea leo ni tarehe yangu niliyozaliwa. Kwani ndio ulizaliwa tarehe hii? Wewe mtu mzima wafanya na makeki kisha washerehekea kuzaliwa. Unzaliwa vipi kuweza kuweka keki? Si ushazaliwa zamani? Vipi asema hii tarehe ndio ulizaliwa? Sasa tarehe ile ulizaliwa, na ikifika tarehe unzaliwa, na mwakani ikifika tarehe wazaliwa. Wewe kila siku wazaliwa, huishi kuzaliwa. Washerehekea kuzaliwa. Kuku kwa mtume ataka kutia makosa. Kwa nini kwako utii makosa? Kile ikifika ile tarehe wewe uzaliwa tu. Kile ikifika tarehe enda kununua makeki na sherehe na kuweka kwenye ma status kwamba leo ndio tarehe yangu nilozaliwa. Unzaliwa leo. Wewe basi wewe ni hatari. Kuzaliwa na kuweza kuandika status kusema unzaliwa. Kuzaliwa na kuweza kwenda mbio kanunua keki. Ni kwamba wakumbuka nilizaliwa tarehe hii kama hii. Sio hii nilizaliwa tarehe hii. Na mtume alijua kwamba ni Jumatatu gani aliozaliwa, lakini kwa kuwa ni Jumatatu, kila ikiingia Jumatatu yanafurahika. Na kila Jumatatu kafiri anapunguziwa adhabu ya moto kwa sababu ya kuzaliwa mtume. Basi hebu tumwambieni mtume hajui, na Mwenyezi Mungu hajui Jumatatu gani yule aliyofurahika Abi Lahabi. Muona kila Jumatatu anampunguzia adhabu, hajui Jumatatu ipi? Anajua Mwenyezi Mungu, lakini anatuonesha mimi na wewe tunatakikana tumfurahikie mtume, tunatakikana tumsherehekee mtume. Ndio naambiwa mwili uliojaa mapenzi ya mtume hauwezi kuliwa na ardhi. Ardhi haiwezi kukubali kumla mtu ambaye kwamba amsherehekea mtume. Ardhi yenyewe yamtambua mtume, mimi na yeye, kwani tusimtambue mtume? Leo tunataka kuzungumza, dalili ni nyingi. Mtume alikuwa akitembea, mawe yakimpigia salamu mtume, mawe yakijitenga kumpisha mtume. Mtume kabla hajapewa utumi, alipotoka na ami yake safari ya kwanza, Abi Talib babake Sayyidina Ali, wanakwenda Sham kufanya biashara. Baba ndio anakwenda kufanya biashara, ami yake ambaye ni babake mkubwa, wanakwenda kufanya biashara. Akamtukua mwana huyu mtoto kwa kuwa ni yatima, twende pamoja kwenye biashara. Cha ajabu walichokiona, njia mzima huyu bwana hapigwi na jua. Bwana Mtume, swalieni Mtume. Wanafika mahali wamealikwa na mkubwa wa Wakristo, padri amewalika, mhubiri, kwamba leo nitaka kulisha chakula. Jamaa wakaamua basi twendeni, tumealikwa. Wewe Muhammad, wewe vile ni mtoto, kaa hapa ulinde mali, sisi hata tukale kisha turudi, wewe ni mtoto. Akakaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado hajaletewa utume, bado hajateremshiwa wahi. Amekaa. Wale Mayahudi walioalika wanatizama, hawakualika, walikuwa wanachunguza kitabu chao cha Taurati kiliwaambia, kitabu cha Injili kimesema kuna mtume atakuja wa mwisho. Sasa wanamchunguza mtume wa mwisho ni upi. Sasa wakawa wanatizama, Wakawauliza, hakuna mtu amebakia kule? Hakuna. Wakiangalia hizi alama tulioambiwa kwenye kitabu hapa hakuna. Na katika dalili msafara hunu atakuwepo huyu mtu. Mbona hayupo? Hamna mtu umeacha? Hamna. Mmoja akaambia yupo kijana tu tumemweka. Akaambia huyo kijana tunamtaka, mleteni. Swaleni Mtume. Analetwa kijana, anaambiwa atapelekwa mtu, wewe nenda kalinde kule, mwache yule kijana aje. Kufika wanamkuta Mtume swalla salam, anaambiwa kula, anaitisha maji mwanza na mkono. Ehe, ndiye huyu tunamtafuta. Kula na kula na bismillah. Ndiye huyu. Huyu ndiye. Huyu ahuwa huwa huwa. Ndiye huyu ndiye tunamtafuta. Alama zote. Wakabidi wale jamaa wamvute, nani uko na huyu mtoto? Akainuka babake mkubwa Abi Talib akamwambia mimi ndio niko naye. No. Ni mtoto wako huyu? Ah, mtoto wa mdogo wangu, lakini alifariki kabla hajazaliwa. Sasa mimi ndio niko naye. Akamwambia basi tunakuomba kidogo tuende faragha tuongee. Wakamchukua akamwambia mlinde huyu. Huyu ndiye mtume wa mwisho. Kulingana na vitabu vyetu vimetuambia hivi. Sasa ilikuwa tunakuambia mlinde sana, hawatauawa. Sasa Mtume Muhammad huyu, ikiwa mawe yanamtambua, miti inamtambua, si umeambiwa na Busiri katika Burda, jaat al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadami, mti umekokoka na mizizi yake unakuja kumsalimia mtumi. Mwili gani utakayokuliwa na ardhi na wakati una mapenzi ya Mtume Muhammad? Huwezi kuliwa na ardhi, utaishi kaburini na mpaka uje ufukuliwe hata miaka 30 utakutwa uko mzima mzima, maadamu una mapenzi ya dhati kwa Mtume Muhammad. Kwa hivyo tujengeni mapenzi yetu kwa Mtume Muhammad, tumpendeni Mtume Muhammad, tumsifuni Mtume Muhammad, tumuadhimisheni Mtume Muhammad, tutafaulu duniani na akhira, sisi na mtumi na mtumi na sisi. Annabiyu hayyun fi qulubina, mtumi awe hai katika nyoyo zetu. Saa zote tumuongeleshe mtumi, saa zote tumswalie mtumi, saa zote tumsifu mtumi, saa zote tumtangaze mtumi, tukijua hakuna kama Mtume Muhammad, ndio tutaweza kufaulu inshallah. Mpaka hapa mimi sitaendelea, nitakoma. Lakini kabla hakujasoma mlango wa Qiyam na kabla ya kasida, tamuomba Yasin Alininga ambaye ni mratibu wa Majma al-Ahbab akiwa toka Mwanza aje atueleze taratibu ya safari yetu. Sisi tumekuja hapa kwa ratiba, kesho tutakwenda wapi, kesho tutakuwa wapi, mpaka Ijumaa. Tumekuja jana Jumatano tukalala Arusha, leo tumekuja hapa, kesho alfajiri tutarudi zetu Riroda, lakini ratiba itakwenda mpaka Ijumaa. Ijumaa ndio tutamaliza, Jumamosi tutarudi zetu Kenya. Kwa hivyo yeye atatueleza ile ratiba ilivyo. Hapa tumefuatana na ugeni. Sharifu yule alikuwa hapa, Sharifu Suleiman ameondoka kwa dharura, kwa sababu yeye ndio anaendesha gari. Ameendesha kuanzia Arusha mpaka hapa, na kesho anataka anaendesha mpaka Riroda. Kwa hivyo amesema bora apate nafasi ya kupumzika, asije akapata shida barabarani, usingizi, akaomba ruhusa kwenda kupumzika kwa sababu hii. Yeye ni Sharif Suleiman Jamaleli kutoka Arusha. Tuko na mtoto wetu huyo Muhammad Hussein aliongea kutoka Malindi, Kenya. Tuko hapa na Ustadh Khalfani kutoka Kondoa. Tuko na Ustadh Yasini Alininga kutoka Mwanza, na vile vile tuko na kijana wetu wa Ali Kiago ambaye ndiye dereva pia, lakini atoka Rundungai Boma Ng'ombe, lakini ameenda kumpeleka Sharifu kule na akapumzike Sharifu. Kwa hivyo hawa ni watu ambao tuko katika msafara wetu, na inshallah kesho baada alfajiri mubashara tutaondoka, tutakwenda katika taratibu zilivyo. La mwisho napenda kuambia tuna maulidi Mombasa, Kenya, tarehe 22 mwezi wa huu wa 10. Tarehe 22 mwezi wa 10 tutakuwa na maulidi Mombasa, Kenya, katika Masjidi Saada kwa Mombasa. Saa 10 ni zefe, usiku ni maulidi tarehe 22. Msikiti huo Mimi ndio kiongozi wa msikiti huo, ambaye yuko hapo ni watoto wangu. Mtoto wangu ambaye ni mkubwa wake huyu aitwa Said Hussein Albidh, yeye ndio imamu, na mwanachini wake ambaye ni naibu wake ni mwadhini, pia ni mwanafunzi wangu aitwa Badi Khamis. Kwa hivyo hawa wawili ndio wako pale msikitini. Mimi niko Malindi, lakini ule msikiti uko chini ya wale wote wawili, wako chini ya amri yangu, na mimi ndio niwafuatilie juu ya taratibu za msikiti. Wamependa kuweka maulidi safari hii, ndio mwanzo kupatiwa na mfungo sita wakiwa pale, kwa sababu msikiti wenyewe ulifunguliwa Ramadhani. Sasa mfungo sita ndio wa kwanza tangu msikiti ufunguliwe. Wametaka na wao waweke maulidi, wakaniambia, tukakubaliana na wasimamizi wa msikiti waliojenga msikiti wenyewe, tukashauriana, tukakubaliana na waliojenga msikiti, tukaamua sawa. Kwa hivyo tarehe 22 ambao maulidi ya Mambrui na Lamu yatakuwa ni tarehe 20 mwezi huu wa 10, ndio maulidi ya Mambrui na Lamu Kenya. Tarehe 21 ni ziara ya Habib Saleh Lamu ambao ni Ijumaa. Tarehe 22 ni Jumamosi, ndio maulidi ya hapo Masjidi Saada Mombasa, saa 10 ni zefu. Kwa hivyo nyote twawaalika na twawaomba mtualikie katika magrupu, katika kila mahali mtualikie maulidi haya ya tarehe 22 mwezi wa 10 Mombasa inshallah. Tutawakaribisha na tutakuwa hapo kwa ajili yenu na ugeni wote utakaokuwa pale kwa ajili ya hadhara hiyo ya Bwana Mtume, nyote tuwakaribisha inshallah taala. Hapa mimi namuomba Yasini Alininga, mratibu wa Majma al-Ahbab, aeleze safari yetu kuanzia mwanzo hadi